Fahamu kwa kina ghadhabu ya Mungu ndani yako kwako wewe unayegairisha wazo la msingi sana kuliishi kama kusudi la Mungu hapa duniani. God's indignance in your procrastination. Procrastination ni ile hali ya kugairisha mambo. Indignance tunazungumzia ghadhabu inayokusubiri, ghadhabu iliyoko mlangoni inakungojea. Unapozingatia kipaumbele cha kugairisha mambo, kugairisha kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako, pengine lilikuja kama idea, kama wazo kwako, linakupa furaha sana ukitaka kuliishi, lakini wewe unagairisha. Sikiliza mfano huu. Elisha Gray alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupata wazo la kusafirisha sauti kwenye waya, tena teknolojia ya simu. Alizembea kuchukua hatua ya kusajili wazo, alikuwa mzembe kulisajili hili wazo. Kila siku alikuwa anagairisha. Baada ya muda, Alexander Graham, tunamfahamu kama Alexander Graham Bell, naye akapata wazo hilo hilo na akaamua kuchukua hatua kwenda kulisajili. Mnamo tarehe 14 mwezi wa pili 1876, Alexander alienda ofisi ya usajili ili akalisajili lile wazo na kulitengenezea hakimiliki, patent, kwamba yeye ndiye miliki, akasajili. Baada ya kugairisha kwa miaka mingi sana, huyu Elisha naye alienda sasa ofisi ya usajili akalisajili wazo. Siku hiyo hiyo alipofika akaambiwa kuna mtu anaitwa Alexander amekuja na kusajili wazo hili saa moja iliyopita, hivyo hautaweza kuruhusiwa kulifanyia kazi. Akasema mimi nilikuwa nalo tangu zamani, yani tangu miaka mingi mno ya nyuma. Akajitetea tetea we, lakini wakamjibu, jambo la muhimu sio kuwa na wazo, bali jambo la muhimu ni kuchukua hatua ya kwenda kusajili wazo, kuliwekea hatimiliki ili liendelee kufanya kazi. Hadi leo hii dunia inamfahamu Alexander Graham Bell ndiye aliyetambulika au ndiye anayetambulika kuwa mgunduzi wa simu kwa sababu alichukua hatua. Hebu jaribu kufikiria hata wewe mwenyewe kwamba sasa hivi hapo una simu, unaangalia, unasikiliza, unafanya mambo mengi kwa kutumia simu. Sasa huyo aliyekuwa na wazo, sasa tuchukulie ndilo kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake ili alisajili, lakini anagairisha, anagairisha, anagairisha. Mwishowe Mungu akaona, acha niinue mtu mwingine. Akamuinua mtu mwingine, akatimiza kusudi, na ndiyo maana wewe hapo una simu. Hebu tuchukulie sasa wasingesajili ili wazo au lisingekuwepo kabisa ili wazo, wewe ungekuwa wapi na hiyo simu yako, au simu zingekuwa wapi? Unatakiwa kujua kwamba wazo linalokukereketa ndani yako, kama haulichukulii hatua, Mungu atainua watu wengine. Wewe endelea kugairisha tu hivyo hivyo, utakiona cha moto. Health life to you.